Kitabu cha Zaburi mlango wa 3 kichwa cha somo la leo kinasema ukisimama na Bwana watesi watakuinukia. Utakaposimama na Bwana watesi wataongezeka. Unaweza kusema hivyo. Huu ni mlango wa 3 wa kitabu cha Zaburi tulichokianza wiki kama mbili zilizopita, tatu zilizopita. Leo tuko mlango huu wa 3 na una mistari 8, sio mingi sana. Tutakuwa tumeimaliza kwa muda mwafaka. Tunaona kichwa kinachoongelea habari hizi za watesi. Watesi ni watu wanaokushambulia. Na wakati mwingine sio lazima hao watu. Inaweza kawa ni mazingira tu yanayotuzunguka. Inaweza kawa ugonjwa, inaweza kawa hasara, inaweza kawa kufanya kazi ukajikuta faida haziwi nyingi kama ambavyo unaona wenzako pembeni mambo yanaenda vizuri. Unaweza kukuta hata uzao. Nadhani katika watu waliotembea na Mungu au waliokuwa upande wa Mungu huwezi ukamtoa Ibrahimu kama mtu wa kwanza, baba wa imani. Lakini uzao wake ulikuwa wa shida kweli kweli. Mazingira kama hayo. Kwa hiyo tunaona kichwa kinachotuonyesha kwamba tutakapokuwa upande wa Mungu, upande wa Bwana, upande wa Yesu Kristo, tukajaribu kuenenda katika mashauri yake, tukajaribu kushindana na falsafa zilizo kinyume na Mungu, zilizo kinyume na neno la Mungu, mazingira yetu tutaisoma kwenye kitabu hiki na tumeshasomewa lakini tutahubiri au tutafafanua kwa undani zaidi. Mazingira yetu yatakuwa kidogo yana miiba. Ezekiel anaambiwa na Mungu, actually kabla hatujaanza kuhubiri hapa tulisoma ile mistari mlango wa pili, anasema okay, watu ninao kutuma kwao, utakaposimama upande wangu, anasema unakaa katikati ya michongoma na miiba. Uko katikati ya nge. Lakini leo hii ukienda ukakaa na kwenye vijiwe vyote vya wanadamu, ukaongea siasa za uongo, ukalewa pamoja nao, wewe mimi utapata marafiki wa kutosha sana. Ukasengenya kama wao. Tuliona kwenye mlango wa kwanza kitabu cha Zaburi anasema heri mtu yule, ilikuwa somo la wiki ya kwanza kabisa. Heri mtu yule. Tukaona ni mtu ambaye asiyenenda katika njia zisizo za wasio haki, au anayesimama katika njia za watu wenye kudhihaki watu na kuketi katikati ya watu wenye mizaha. Njia za wakosaji, wasio haki na watu wa mizaha. Anasema huyo mtu atakuwa vizuri na Mungu lakini wale watu hawatamwacha hivi hivi. Na sio watu tu peke yake. Watu wanafanya kazi kwa niaba ya shetani. Wanafanya kazi kwa niaba. Anayekuwa adui mkuu anakuwa ni shetani, lakini kwa sababu shetani anatumia watumishi wake ni kama hivi tunavyohubiri. Huwezi ukakutana na Kristo leo hii anahubiri, lakini neno lake linahubiriwa leo hii. Hata sasa tunahubiri neno la Kristo. Kwa hiyo atainua watesi, atainua mashambulizi ya namna mbalimbali. Lakini tutaona baadaye sehemu ya pili, tutaona vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kinasema watesi watakuwa wengi, watainuka. Na tutaona huo ni mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mstari wa tatu ataongelea habari na kuendelea mpaka wa 8, kwamba Bwana huwalinda waja wake. Mja ni mtu gani? Ni mtumishi. Mja ni mwanaume, mwanamke ni mjakazi. Mtumishi wa Bwana. Anawalinda. Lakini je, anawalinda wakiwa katika hali salama na nini? Hapana. Wewe kondoo asingekuwa anazungukwa na wanyama wakali, asingehitaji mchungaji. Tunamhitaji mchungaji kwa sababu tunazungukwa na mbwa mwitu. Hao ndio watesi hao. Mazingira yapi? Yoyote yale ya nyumbani kwako, ya watu tu wote wale. Na wakati mwingine hata tutaona Daudi anawaambia, anasema hata usingizi unaweza ukawa shida wakati mwingine. Hata usingizi unaweza ukawa shida. Kwa hiyo tutaona pengine viwili cha watesi kuwa wengi, lakini jinsi watesi wanavyoongezeka ndivyo mkono wa Bwana unavyoongeza nguvu kwako.
Akigundua kwamba huna watesi, hana haja ya kuhangaika na wewe. Na tutaona hizo hoja mbili. Tuende katika zile hoja moja baada ya nyingine, hoja mbili habari za watesi. Bwana, hawa watesi ni wapi? Tujaribu kufafanua tuwe katika maisha yetu ya kila siku. Masomo kama haya sio neno geni ninalolisema hili. Watu watakuwa hawataki kuyasikia. Aye anataka asikie habari za mtelezo tambalale. Mjoni wote mkabarikiwe na Bwana. Ndicho anasema, lakini sicho Biblia inachosema hata kidogo. Anasema iwapo Yesu anasema iwapo walilisikia neno langu na ninyi watasikia la kwenu. Iwapo walinipokea mimi na ninyi watawapokea. Mtumishi, mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake. Haiwezekani Kristo anachukiwa, anapigwa mpaka na wao anaondoshwa, halafu anakuja mitume na manabii wa Kristo wanapokelewa mpaka kwenye ikulu za wanadamu. Haiwezekani.
Amina.
Yesu anasema haiwezekani ukawa utumishi wako, maisha yako yakatofauti. Anasema inamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Haiwezekani mwalimu aliyekufundisha yeye tuchukulie yule ambaye amekufundisha ngazi amekufundisha kuongea Kiingereza wewe ukatoka unaongea Kichina. Haipo. Utaongea kama yeye. Kama unafundisha Kiswahili utaongea Kiswahili. Uweze kuongea Kihispaniola. Kwa hiyo hizi injili hizi mnazosikia zimesambaa, zinapendwa, zinatafutwa, zinafanywa nini, zinaongezeka. Ni injili sio za Kristo.
Amina.
Sio za Kristo kabisa. Lakini Bwana Biblia inasema katika kitabu cha tutakiona huko mbele kidogo. Katika kitabu cha Warumi. Anasema Bwana akiwa upande wetu ni nani atakayekuwa kinyume? Ni nani atakayetupinga? Nani atakayetuweza? Lakini Bwana anakuwa upande wetu pale tunapokuwa tunahitaji msaada wake. Na uwezo katika dunia iliyoanguka hivi, dunia Biblia inasema mkuu wa dunia hii. Tunaiona kwenye kitabu cha itakuwa kwenye mlango wa ngapi? Mlango tuiona by the way. Tuiona kwenye mlango wa kwanza. Moja nani 22 wa Korinto wa kwanza, kile kitabu tunasoma siku za Jumapili. Mungu wa dunia hii amepofusha watu wasione.
Ndiyo.
Kwa hiyo au tuiona au iko kwenye mlango wa ngapi? Wa 4. Tutaona. Basi tusome kuanzia mstari wa kwanza. Kipengele kinachosema watesi watakuwa wengi. Mstari wa kwanza anasema Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Ni wengi wanaonishambulia.
Amina.
Na naomba ieleweke. Leo hii kuna injili ukiacha za mafanikio, injili za mtelezo, lakini kuna injili za kuanza kushindana na maadui zako. Wewe mwambie huu mlango wa tatu, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba ni milango kama mitano. Kuanzia mlango wa tatu mpaka wa saba. Atakuwa anaongelea mazingira ya watu waja wa Mungu, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu kupata upinzani, ukinzani, watesi. Lakini sio wale wanaohubiriwa kwenye makanisa ya wanadamu hapa. Kwamba Mungu anatuambia tutaliona sehemu nyingi, tutakuwa tunarudia. Tukubali kwamba injili ni kitu kinachojirudia ili kusudi tuweze kukielewa vizuri. Anasema Mungu anasema adui yako akiwa na njaa mlishe. Sehemu nyingine Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5, nitakuja kuhubiri hiyo sehemu, okay, tutaigusa kwenye mlango mmoja wapo katika milango inayofuata, wa 4 labda wa 5. Anasema waombeeni adui zenu.
Amina.
Mungu hawa watesi hawa sio maadui tunaogombania mipaka yaani sio maadui ambao tunagombania vyeo kazini. Sio maadui ambao tunagombana kwa sababu tumepita kwa malingo yetu, hapana. Ni maadui wa Mungu Wasiotaka kweli ya Mungu isimame na wewe ukawa unaitaka. Mnashindana kwa sababu ya nuru na giza za Mungu na giza la kishetani, sio mitabia yetu mibaya mibaya.
Amina.
Kuna maadui wa aina mbili. Maadui zangu binafsi kama mimi wa mwilini. Kuna na maadui zangu kwa sababu ya Mungu. Ni unaweza kuwaita adui za Mungu. Wale maadui wangu binafsi. Wale ambao labda niliwahi kupita nikaongea neno likamuudhi. Ni kosa langu. Sio vizuri anichukie ndiyo, lakini akinichukia anakuwa na kijisababu fulani. Hapo unamwomba Mungu atengene. Ni kama anavyosema ukiwa na jambo na ndugu yako au jirani, maana jirani ni ndugu. Biblia inasema katika Luka mlango wa 10, anasema ndugu alikuwa ni yule Msamaria wala hawakuwa wale wa Israeli wa makuhani. Hata jirani yako anasema ukajikuta kwamba unataka kupeleka sadaka kwa Mungu, inayohitaji kibali cha Mungu. Anasema iache kwanza pale. Au subiri kutoa ile sadaka kwanza, nenda katengeneze. Sasa leo watu wanaenda kutoa sadaka nyingi wakidhani kwamba kwa kutoa sadaka nyingi Mungu ataenda kuwakanyaga maadui zao ambao wanagombania cheo kazini. Anayefaidi ile pesa ni nani? Ni yule mtume na nabii anayewadanganya. Mungu hajaipokea. Mungu anasema hii sadaka hii iache madhabahuni, iache sehemu kwanza maana yake nini? Tengeneza na maadui zako. Waombee kama ukiweza. Kama tukiweza tuombee maadui zetu. Anasema kwa kadiri inavyowezekana ishi kwa amani na watu wote. Kwa hiyo hili somo wakati mwingine watu wakisikia maadui, watesi, tunafungua sana masikio tukihisi kwamba wale watu wote tutapata mbinu za kwenda kuwakanyaga, kuangamiza ili kusudi viburi vyetu viweze kuinuka zaidi. Salikuwa na iringa mimi sasa salikuwa na suti moja, mimi nimenunua tano kwa mkupuo. Anione sasa. Mungu anakupa suti tano uweze kuwalingishia maadui wa suti moja. Mungu wa hivyo hayupo. Wewe ni Mungu wa dunia hii. Hapa tunaona maadui wa Daudi kwa sababu amesimama na Mungu wake. Haendi kwenye ulevi pamoja nao. Labda watoto wake anawafundisha kuvaa jinsi inavyompendeza Mungu, watu wakawa wanaona huyu sio mwenzetu. Vitu kama hivyo. Nani anasikia hili neno?
Amina.
Anasema Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanao nishambulia. Hii sio kitu kigeni kabisa hata kidogo. Mfungua na mimi haraka haraka kidogo Zaburi ya 69. Zaburi ya 69 imejaa malaumu, kushutumiwa kwa ajili ya Mungu. Ilikuwa ni taswira ya Kristo moja kwa moja alivyoteswa msalabani. Mstari wa 4 anasema hivi: wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Hebu hesabu nywele ulizo nazo. Maadui wanaenda idadi inakuwa nyingi. Jamani, ieleweke kwamba sio tabia zetu mbaya za kiburi zinazo viburi vyetu vikuwa vingi na tukataa kwenda kwa Mungu, Mungu atatuletea maadui wa kutosha ili kusudi watutoe hicho kiburi.
Amina.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Kabisa. Lakini kama watu labda wewe unaenda kwenye kanisa na uhubiri injili ya kweli, utajikuta watu wanajitenga na wewe. Hata ndugu wanaweza kuwa wachache ndipo na wakafanya vikao na kusanyiko dhidi yako. Hapo sasa tunakuwa ndo hao wanaoongelewa kwa sababu ya imani yako thabiti katika Yesu Kristo. Sio tabia zetu.
Amina.
Wanadamu tuna tabia nyingi mbaya jamani, tukubaliane. Tunazo nyingi. Sasa hivi hata kusalimiana tu ni tatizo. Kusalimiana tu pekee yake. Sasa mtu hatujasalimiana naye vizuri. Alafu uadui unainuka, ukishainuka tunataka twende kwa Mungu kwenda kudai kwamba huyu adui Mungu amkanyage amwangamize. Lazima adui namna hiyo sishughuliki nao.
Amina.
Ni maadui ambao hebu jiulize kama manabii wa uongo. Mimi kwa kweli ngoja nikwambie, kila nabii wa uongo ni adui yangu. Kwa sababu kila ninapohubiri na wagusa.
Ndiyo.
Lakini hatujawahi kugombania kiwanja, hatugombania kiwanja. Hatufahamia. Lakini tu akisha simama na injili za uongo lazima atakuwa adui yangu. Kwa sababu ni adui wa Mungu.
Amina.
Anasema wanaonichukia ni bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu.
Wanaotaka kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo ya kweli. Anasema ni sio kwamba nimefanya kiburi, sio kwamba nimewafanya labda nimewadhulumu. Leo hii watu dhulumati ni nyingi sana. Alafu anataka akishafanya udhulumu na utapeli, alafu watu wamrudishie tabasamu. Watakugeuka vile vile, watakuwa na macho makali na watakupangilia kweli kweli. Sasa kama ukipita salama bila kugombana bila kufanya, wanakuchukia. Sembuse ukiwa unawashambulia. Unawajua siafu. Siafu ukipita karibu nao tu bila kuwafanya chochote wanainuka. Sasa vipi ukianza sasa kuwa nani? Kuwachokoza na kijiti watafanyaje? Hutajua wameingia kwenye nguo yako saa ngapi, watakuchana chana kweli kweli. Kwa hiyo tunaona kwamba mtumishi wa mtu anapokuwa katika na utumishi sio lazima iwe tu mnasimama kwenye madhabahu. Madhabahu yenyewe madogo kiasi gani? Ni yale ule ushuhuda wa maisha yetu. Mtu asiyenenda katika njia za wasio haki wala kusimama katika njia za wasio haki, kusimama katika njia za wakosaji au kukaa katika barazani pa wenye mizaha. Hauko kwa watu wakishagundua hauko kwenye makundi yao ya WhatsApp ukachangia umbea na uongo na nini, usitegemee kwamba utapata urafiki na watu hao.
Amina.
Twende katika tusome katika kitabu cha Luka. Tunaona kwamba chanzo cha kuchukiwa au watesi kuwa wengi kuzidi idadi ya nywele ulizo nazo kichwani ni inatokea tokeaje? Alisema Kristo. Ukisoma katika kitabu sehemu nyingi, niweza kusoma kwenye Mathayo 10, lakini ngoja nisome kwenye Luka 10 na Luka 21. Anasema Luka 21:12 mpaka 17 anasema hivi. Luka 21:12 mpaka 17 anasema lakini kabla hayo yote hayajatokea watawakamata na kuwatesa. Akitumia Kiswahili cha kuwaudhi kibiblia maana yake ni kutesa. Watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Kwa ajili ya jina langu. Wewe muulize, viburi vyetu ni kwa ajili ya jina la Kristo?
Hapana.
Utapeli. Mtu anaweza mtu anaweza katoka hapo kwenda kuazima kitu cha mtu, unakirudisha tayari kina scratch. Yule mtu anakugeuka na kutufanyia kweli. Leo watu wangapi tunakumbuka kutunza vitu vya watu kama tunavyotunza vya kwetu? Lakini anasema ni kwa sababu ya jina langu na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Anasema kushuhudia ni nini? Kukuthibitishia kitu. Anasema itakapokuwa inawapata mazingira kama hayo ndipo mtajua kweli kwamba ni kwa sababu ya jina langu.
Amina.
Ni ushuhuda. Anasema basi kusudieni mioyoni mwenu kutokufikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu. Watesi ndio watu gani? Washambuliaji.
Ndiyo.
Wote hawataweza kushindana na hayo nayo wala kupinga. Anasema watajiinua kwa sababu ya jina langu, lakini hawatawaweza.
Ndiyo.
Hawatawaweza.
Amina.
Anasema nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Wewe kwambie hawa manabii wanaoingia kwenye mji, kama ametoka mji mwingine anaingia labda Dar es Salaam, anapokelewa na ving'ora na nini, ndio wanaosema na Kristo. Hakuna nabii wa namna hiyo ambaye ana Yeremia alifanywaje? Yeremia alifungiwa kwenye mkatale. Baadaye akatupwa kwenye kisima cha maji kirefu. Baadaye Meleki ndo akamwambia mfalme Hezekia, mfalme nane akasema huyu mtu atakufa alafu damu yake hatuponi. Hem tumtoe. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Isaya alitembea miaka 3.5 akiwa uchi. Kwa taabu hizo. Mtu mmoja akamwambia sasa, Bwana nitakufuata popote utakapoenda. Luka 9. Yesu anasema mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota. Lakini mwanadamu hana sehemu ya furaha sana ya kujilaza akajinyoosha.
Wakaja watu kutoka kwa Yohana Mbatizaji wakamwambia habari za Yohana Mbatizaji, akasema nendeni mkamwambia habari za Yohana. Walipokwisha ondoka akasema hivi, mlipoenda kwa Yohana, mlipokwenda kwa Yohana na waulize nyie mliopo, mlikuwa mmeenda kufanya nini? Mlijifunza chochote kutoka kwa Yohana? Je, mlienda kuangalia watu wenye mavazi mororo, mambo yao yameenda vizuri mterereko? Maana mlienda kuangalia nabii wa uongo? Anasema hapana, mlienda kuangalia mtu anayekula nzige na asali ya polini. Bwana, adui zangu wamezidi kuwa wengi, watesi wangu wamezidi kuwa. Turudi katika pale kwenye Zaburi ya 3 mstari wa 2 anasema ni wengi wanaoniambia nafsi yangu hana wokovu huyu kwa Mungu. Wewe mbinu ya kutukatisha tamaa, mbinu ya kutuonyesha kwamba Mungu wetu hawezi, ni mbinu kubwa kabisa ya kukuvunja moyo. Sasa nyie mnasoma neno, mbona ka kanisa kenyewe kadogo? Mna msaada gani? Si mnaona sisi tuko tumeenea dunia nzima katika mabilioni na mamilioni. Anasema hamna msaada kwa Mungu, hana chochote. Mtu akisha kuvunja moyo amekuvunja mwili. Ndio maana yake. Wewe mwambie shetani akituvunja moyo na watu, usifikiri shetani ni yule wa kufikirika wa gizani usiku, hapana. Ni mfumo wa dunia hii na watu wa dunia hii na kanuni za dunia hii na vitu tunavyokutana navyo katika maisha. Wakati mwingine ni ndugu na jamaa ambao tunaishi nao. Ninasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 27. Walianza kumvunja moyo, alikuwa ni Kristo mwenyewe. Mathayo 27. Okay, tuko tunaangalia, anasema hana wokovu kwa Mungu. Watakwambia hana Mungu, hana msaada huyu, piga tu maliza, hana chochote. Hana chochote. Basi nini kazi? Mstari ule wa 20 na Mathayo 27 mstari wa 43 Biblia inasema, Mathayo 27:43 Biblia inasema hivi. Yesu alipokuwa msalabani wanamwambia hivi, amemtegemea Mungu na amuokoe sasa kama anamtaka. Kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu. Anasema sasa wewe Yesu anasema mtoto wa Mungu bwana. Haya, ngoja huyo Mungu wako akuokoe tuone. Hali kama hiyo ni mbinu ya adui wa za Mungu kujaribu kukatisha tamaa yale malengo na makusudi tuliyopewa na Mungu ya maisha yetu. Anaweza kawa ni rafiki zako. Anakuambia sasa wewe unamfuata Mungu unafanya nini? Unaona wenzako maisha yao yanaenda vizuri. Hem, njoo huku. Kuna kapete tu kasiku ukivaa kapete miezi hii mitatu tu peke yake mambo yako yatabadilika. Mungu wako hawezi. Mungu wako hawezi. Ndicho atakacho, ndicho shetani atakayotuma jeshi lake liweze kufanya. Yesu anamwambia ungejishukia tu msalabani, Mungu hana msaada ndugu yangu. Unaona mpaka ushafika hapa. Na misumari tayari unavuja damu. Naamini Yesu atakuwa alikuwa anaambia, anasema haya ndiyo makusudi ya wokovu niliyouleta. Mathayo 27 ukisoma katika kitabu cha tusome 49, Mathayo 27:49. Nasema hivi. Wale wengine wakasema acha na tuone kama Elia atakuja kumuokoa. Anasema sasa hata Elia mwenyewe hana msaada gani kwa Mungu? Ndio hivyo ameingia mtini, hana msaada. Elia naye hayupo. Wewe usikatishwe tamaa. Adamu umesimama katika kweli, katika kitu ambacho kina msingi wa kweli ya neno la Mungu. Labda unapitia katika mazingira magumu kiasi gani. Vyovyote vile lazima tusimame na kweli ya Mungu. Lakini kama tumepotea njia tunapigwa kwa sababu kuna mapigo yanatokana na njia zilizopotea. Tugeuke haraka sana, ndo manake. Tugeuke haraka sana. Anasema katika kitabu cha Daniel mlango wa 3 kwa habari za wale vijana Mesha, Shadrach na Abednego. Anasema Wale vijana walipokuwa wanatupwa katika tanuru la moto. Daniel mwenyewe hapo alikuwa kwenye mlango wa 3. Alafu Daniel kwenye mlango wa 6 anatupa katika tundu la simba. Katika nyumba ya simba. 3:10 Daniel 3:15 anasema hivi. 3:15 anasema. Basi sasa tuanze mstari wa 10 anasema Nebukadnezar akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu? Mungu kwa maana ni herufi ndogo miungu hiyo, Mungu wangu, wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa wao wana msimamo. Sasa hapo wako katika hatari. Wamesema hawa, huu ndio mfano mzuri wa kusimama na Mungu. Shetani watesi wakainuka. Taifa zima likawageuka. Linawaangalia, yani wamekuwa na video. Nadhani siku hiyo hawakuwasha TV. Video zilikuwa akina Mesha, Shadrach na Abednego. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu nitakayosimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri wakayo moto, naye ni nani Mungu atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Yeye anasema jamani, hebu nawapa nafasi ya pili. Nawapa nafasi ya pili, lakini mkikataa hii nafasi msitegemee hakuna Mungu anaweza kuwaokoa, mimi ndo kila kitu. Wewe kwambie adui anaweza kawa mkubwa, anaweza kainuka, anaweza kawa na nguvu, lakini hata mzidi Muumba, hata mzidi Kristo aliyokuokoa. Amen. Anawaambia anasema hakuna Mungu atakayeweza kukusaidia. Yaani hii ndio nafasi ya mwisho, mnaondoka. Wewe kwambie dunia na shetani anayeongoza watatufikisha wakati tudhani kwamba ndio nafasi ya mwisho, tukubali au la, tuangamie. Ukisoma katika tuko kwenye Daniel, kina kushoto zaidi kuna kitabu cha tabuka Ezekiel, Maombolezo, Yeremia, utaingia kwenye Isaya. Isaya 36, kwa watu kitabu tulishakisoma mara mbili, mimi nakumbuka vizuri. Isaya 36 kulikuja mfalme wa Ashuri. Mfalme wa Ashuri anakuja kuipiga Yuda iliyo chini ya mtumishi wa Mungu Hezekia. Anakuja kuipiga, anatuma wajumbe wa kumtishia tishia. Hebu tusome Isaya 36:18 na 19 anasema hivi. Isaya 36:18 na 19 anasema hivi. Je, anasema jihadharini. Anasema jihadharini asije Hezekia akawadanganya akisema Bwana atatuokoa. Je, yuko Mungu? Mungu ni herufi ndogo, ni miungu hiyo. Mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake na mkono wa mfalme wa Ashuru. Wako wapi miungu ya Hamathi na ya Arpadi? Wako wapi miungu ya Sefarvaim? Je, wamewaokoa Samaria na mkono wangu? Ni yale yale, ni hii yote inaenda sambamba na mstari wa pili wa vitisho anaposema kwenye Zaburi 3 mstari wa pili anasema ni wengi wanaoniambia nafsi yangu hana wokovu huyu kwa Mungu, hakuna msaada. Hivi vitu vyako vya kujifanya unaishi katika maombi, unaishi katika kusoma neno, na unataka kutatua matatizo ya ndoa yako, unataka kutatua matatizo ya uchumi wako, hamna kitu. Njoo kuna mbinu. Huyu mume wako huyu anayekusumbua huyu, tunampa kamzizi haka. Atainama milele. Utakuwa unamtumikisha, utamwambia lala chini na lete laki, anaileta hapo hapo. Hii mambo ya kujifanya mtumikia, unamtumia Mungu, hamna msaada. Ndicho tutakacho, ndicho shetani atakachotuma watumishi wake katika hali zozote zile. Andiko pamoja na mimi. Ndio yaliyoandikwa, tunayaona yamethibitika katika Biblia kila sehemu, mistari mingi imefanya kupunguza.
Hem, twende katika kipengele cha pili kinachotuonyesha maadui wanakuwa wengi, watesi wanainuka wengi kuliko idadi ya nywele zako na vitisho vyao. Hem, tuangalie sasa msaada wa Mungu. Sehemu fulani anasema katika Zaburi ya 121 anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mimi nitamwangalia Bwana. Sitaangalia pete au kuna kitu kinaitwa nini? Mazindiko. Na vitu vingine limbwata, si vyote hivyo vyote. Anasema hapana, mimi nasema mimi nitamngoja. Habakuki anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, katika nafasi yangu ya kungoja na kutumika, nione nitasimama katika, nitamngojea Bwana. Akichelewa kuja nitamngojea. Wewe tunapopitia hasa katika tunapokuwa tumesimama na Bwana, lakini mambo yetu yakawa hayatimii, tusimame katika zamu yetu ya kungoja kama Nabii Habakuki. Ni mistari mitamu sana ukisoma ile mistari ya Habakuki, mitamu kweli kweli. Lakini leo tuna Zaburi, hatuwezi tukaenda huko. Bwana huwalinda waja wake, mstari wa 3 mpaka wa 8. Bwana huwalinda. Biblia inasema Bwana hachelewi wala hawahi. Sisi tunaona Bwana anachelewa. Ndio sio? Wewe ukasema Bwana amekuja haraka, sikutegemea. Kila anapokuja Mungu kutusaidia, tunaona kama vile alikuwa shachelewa. Hatuna tofauti na mtu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Sauli anaenda anapambana na Wafilisti. Na Mungu amemtuma. Alafu kabla ya kwenda kwenye mapambano wanatakiwa watoe dhabihu na kafara kupitia kwa mtumishi wa Mungu Samueli. Wanaenda wanataka kwenda kupambana, Samueli bado yuko huko, mbona unaondosha vitu? Hebu fika vyote. Samueli wanamngoja siku ya kwanza, Samueli haji. Siku ya Wafilisti wanaendelea kusogea. Sasa wanajiuliza twende bila kufanya maagano na Mungu wetu, lakini mwenye kufanya maagano ni kuhani peke yake na ni Samueli, tufanyeje? Wakasubiri ile siku ya mwisho wakaona hamna basi. Ngoja. Sauli akasema mimi mpaka namunuweka Sauli. Anasema mimi nileteni hao wanyama. Nijaribu kutoa sadaka tuende kwenye hivi vita kwa sababu tayari Wafilisti wako mlangoni. Maana wameanza wakiwa mbali, tatizo linakuwa linakuwa linakuwa. Sasa hatimaye mpaka watukute ndani ya nyumba. Tutamsu. Ile wanamaliza tu kumchinja kondoo, ameacha amekata kauli. Samueli huyo hapo. Ashaingia. Lakini anatakiwa amchinje. Ile sadaka yote ikaharibika. Samueli akasema ufalme wako tayari ushapotea ndugu yangu. Umeshindwa kusubiri kidogo. Jamani, Mungu anatufundisha pia kasubira. Sasa ndio jamani, kasubira fulani. Wakati tunamsubiri Mungu sio kukaa tu tukasinzia. Tumsubiri Mungu tukiwa tunamtumikia. Tumsubiri Mungu tukiwa tunampenda. Tumsubiri Mungu tukiwa tunamwamini. Sio unasema haya, subiri, sijui. Tumsubiri tukiwa na matumaini. Zaburi ya mstari wa Zaburi ya 3 mstari wa 3 anasema na wewe Bwana ungao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Anasema Mungu, pamoja kwamba watu wanaambia kwamba hakuna msaada, hakuna nini, wewe ndiye ninayekutumaini, ndio msaada wangu. Wewe mwambie Mungu akisha gundua kwamba tunatumainia fadhili zake na msaada wake, msaada wake unawahi. Wakati mwingine anauchelewesha ili kusudi tuone sababu ya kuutamani. Ili kusudi tuone Zaburi ya Mithali 3:5 anasema usizitegemee akili zako. Tujifunze. Wewe haya mambo unaweza kuyaona, lakini nyakati zitakuja utahitaji msaada wa Mungu kweli kweli. Unaweza kuwa unapita tu, unaona msaada wako, labda yuko baba, yuko mama, unaona na wanakubebea vile vitu. Kuna wakati utahitaji msaada wa Mungu wako. Kuna mtu anafika sehemu fulani anapiga hesabu kati ya kujinyonga au kujiachia aishi. Na wanakwambia watu wanaojinyonga Siwajui, lakini watu nasoma na tunasikia anaweza kajaribu hata mara 5. Maana ya sita kifanya anajimaliza. Msaada uko wapi? Daudi anasema huu msaada wangu ni wewe Bwana. Mstari wa 4 anasema kwa sauti yangu. Wewe unaona ni msaada wa Bwana, lakini sana sana katika kumtumainia, kumwamini. Mungu hataki kufanya kazi na watu wasiokuwa na imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania na sehemu nyingine nyingine. Mstari wa 4 anasema kwa sauti yangu namuita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Mlima mtakatifu anamaanisha kwenye ufalme wa Mungu, mara nyingi anamaanisha mbinguni, anamaanisha kwenye utawala wa Mungu, kwenye madhabahu ya Mungu, kwenye sehemu ambapo Mungu ameweka kichwa chake. Mungu yuko kila sehemu ndio, lakini ana sehemu msaada wetu unatoka kwake. Anasema kwa sauti yangu. Wewe ngoja nikuulize. Ni mara ngapi mimi na wewe, wewe unanisikiliza hata ulioko mbali. Ni mara ngapi umepitia katika matatizo? Siku hizi hawataki kuyaita matatizo, zinaitwa changamoto ndogo. Changamoto mbili tatu. Bana matatizo, tabu, mapito, dhoruba, tufani. Matatizo makubwa. Ni mara ngapi unafanya kama Daudi na mimi na anasema kwa sauti yangu tunamuita Bwana. Bwana ni Bwana nisaidie. Petro alipokuwa anazama, unaweza kusema kwenye Yohana hata 6 pale. Alisema Bwana niokoe. Bwana niokoe, leo nikukudondosha. Bwana niokoe. Bwana akamshika mkono akamuokoa. Alikuwa na zamu. Kwa hiyo kwa sauti yangu, wewe tujifunze kutoa sauti zetu. Okay, Mungu anaweza akatuokoa bila hata kusema. Lakini inampendeza Mungu tunaposema naye. Sehemu nyingine anasema njoni tusemezane. Eleza shida zako upate msaada wako, upate haki yako. Hata Yesu watu walikuwa na vipofu, so akina Bartimayo wale. Wanakwenda kwa Yesu, Yesu wanafika kwa Yesu anaona kabisa kwamba hawa ni vipofu, hawa ni wakoma. Anasema nataka niwasaidie nini? Semeni shida zenu. Mmoja anasema nataka nione. Anasema ona. Mwingine anasema nataka nitembee, anasema ruka. Tutoe sauti zetu katika kuomba kwetu.
Amina.
Amina. Kweli kabisa. Wakati kwa nini unaweza kusema mbona mpandisha mori? Napandisha mori kwa sababu wakati mwingine hata mimi mwenyewe tunataka tukae na shida zetu tusizifikishe kwa Bwana. Anasema mtuisheni fadhaa zenu zote. Sehemu nyingine anasema haja zenu na zijulikane kwa Bwana katika kitabu cha Wafilipi. Shida zenu zinajulikana. Mara ngapi tunaomba? Mara ngapi tunafanya mapenzi ya Mungu ili kusudi naye afanye mapenzi yetu? Mstari wa 5 anasema nalijilaza nikalala usingizi nikaamuka kwa kuwa Bwana ananitegemea. Unaweza ukasoma mstari kama huu ukaona ni mstari mdogo mdogo. Hapana. Wewe hebu mtu nitakwambia kwamba upate shilingi milioni 1 ndani ya mwezi mmoja au ukose usingizi kabisa kabisa ndani ya mwezi mmoja, unachagua nini? Yaani kati ya kupata usingizi salama mwezi mzima, unalala vizuri unaamka salama, au ukose usingizi lakini upate milioni. Haya hata 5 basi, lakini hulali. Kuna unakaa mpaka kuna kucha, unasikia ndege. Kesho unashinda kufanya hivi kichwa kizito, na kwa hiyo hata hiyo milioni hutaona mpaka hata hizo milioni 5 utapata cha kuzitumia. Kichwa kitauma, zitaishia hospitalini au utaongezea na nyingine. Daudi anasema nina uwezo wa kulala salama. Wewe mwambie tu, kuna vitu vingine Mungu anatupa hatuna taarifa kama ametupa Mungu. Ule usingizi mzuri unalala husikii kitu mpaka unaamka asubuhi ukiwa na nguvu unaendelea na shughuli zako, ni baraka zitokazo kwa ni ulinzi wa Mungu. Kuna watu wengine akifika saa 8 sijui anatumia alarm, anafanya nini? Inabidi aende njia panda kwenda kutupa nazi ndio kusudi biashara zake ziende, maisha yake yakubali. Wewe saa 8 utaweza kwenda njia panda?
Hapana.
Na anafanya nini? Sababu anataka biashara zake ndogo ndogo ziende. Hata kama zingekuwa kubwa kiasi gani. Anasema mstari ule, na alijilaza nikalala usingizi nikaamka kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Kutegemeza nini? Ni kukutia nguvu, ni kukuwezesha. Ni kukuwezesha, ni kutuwezesha. Ukisoma tulikuwa kwenye Zaburi 3 mbele hapo kidogo tu hapo ulipo Zaburi 4. Kwa hiyo hapo kwenye Zaburi 4 tutarejea kwenye Zaburi 3. Kwa sababu hii mistari inasoma pamoja. Mstari ule wa 8 anasema katika amani, Zaburi 4:8 anasema katika amani nitajilaza, katika amani na kupata usingizi mara. Maana na kupata usingizi mara. Maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijalie kukaa salama. Yaani tumshukuru Mungu kwa vitu anavyotupa.
Ndiyo.
Na tusisubiri matatizo yatupate ndio tuweze kugundua faida au uzuri wa Bwana wetu. Ukiona Mungu anakupaka chakula kako unakula, unashiba, anakupaka nini shughuli ya kufanya na kuingiza kidogo hapa na pale. Ukaona unapata kausingizi, unalala, huendi, hauko vifungoni, hauko. Wakati mwingine Biblia inasema utaua na kuridhika kunafaa sana. Tujifunze kuridhika. Huyu ni mfalme Daudi, hata kama alikuwa hajawa mfalme lakini alikuwa ashaanza kuwa mtu mkubwa. Kabla hajawa mfalme unajua alikuwa jemedari mkuu wa jeshi la Sauli. Lakini vitu vinavyomshughulisha kwenye maisha yake, vitu ambavyo anamshukuru Mungu ni uwezo wa kulala akaamka salama, akapata usingizi vizuri.
Amina.
Hakuna kitu kibaya. Sehemu nyingine anasema Daudi alikuwa Ayubu alikuwa anasema jioni ikifika anatamani kungekuwa asubuhi. Asubuhi kukipambauka anasema bora angalau ingekuwa usiku nisione hii taabu ya mchana. Na wakati mwingine kuna mtu mmoja tena walikuwa anasema ameokoka. Kwa mtu wa kanisa kanisa. Nilienda pale alikuwa anaumwa vitu vitatu. Alikuwa na kansa ya kizazi, ana ukimwi, ana na TB iliyotokana na ile HIV infection. Ewe usingizi wake wa usiku na mchana ulikuwa unafananaje? Na vile vitu haviondoi mtu haraka sana. Kansa inaweza kumchukua hata mwaka miwili. Na hayo mengine yote anaweza akachukua kamda. Sehemu nyingine anatamani Bwana angemuondosha kabla ya kupitia mateso yote makubwa. Okay, Mungu wetu ni mwema na kuhakikishia hatutafika kule kote, hatutafika huko, lakini hata hao walikuwa wanadamu ndugu zangu, walikuwa na mifupa mingi kama ya kwetu. Kwa hiyo tunapopata usingizi tukalala, tukala, tukaamka, tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Mlango wa Mithali mlango wa 3 mstari wa 24 anasema hivi. Mithali 3:24 anasema hivi. Sikiliza, ni habari za kulala na salama uko na kuweza kupata usingizi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya usingizi unaopata. Mithali 3:24 anasema hivi. Ulalapo hutaona hofu. Naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Biblia imeandika. Tunapomtumainia Bwana wetu. Watesi wameinuka, idadi ni kubwa. Labda wanajipanga kupeleka hata mahakamani. Labda wanajipanga hata kufanya nini. Unasema mimi Mungu wako nitakupa na usingizi. Ulale. Pumzike. Ukiamka unaamka na nguvu. Unaamka na Bwana. Kwa hiyo anasema ulalapo usiku hutapata hofu. Kuna watu ambao wanalala usiku ni hofu. Usiku utakucha huu kweli huu. Mbona nasikia kama una harufu kama za ubani huu, harufu wa ubani huu. Hakuna usingizi. Pana. Wewe unaweza kukaa na nishawahi kukaa. Unaweza kukaa sehemu ambapo kuna ubani ukapambana ukalisubiri neno la Mungu, ule ubani ukahama.
Ndiyo.
Ukawa haupo tena.
Amina.
Kwa sehemu kwa watu wengine ni ibada. Ibada ya majini.
Kwa hiyo tunaona Bwana anayetutegemeza katikati ya watesi wanaoongezeka. Nani wapo pamoja nami? Mstari wa 6 anasema hivi. Mstari wa 6 anasema, sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Ni kama unaweza kufikiri labda anatia chumvi. Watu makumi elfu hapo hiyo ndio idadi ya nywele. Sikumbuki nilikuwa najua idadi ya juu wastani kichwa cha mtu kina nywele ngapi nishasahau. Lakini namba hizo hizo. Huyu mtumishi wa Mungu, huyu ni Daudi huyu. Taswira ya Kristo katika kiwiliwili cha mwanadamu. Angekuwa ni mtu wa Mungu, nabii mkuu, angekuwa na makumi elfu ya watu wameinuka dhidi yake. Hawa makumi elfu angekuwa anambeba juu juu mzo, wanampeleka kwenye kasri lake na mihekalu lake. Mihekalu yake. Lakini yeye anasema idadi ya maadui zangu kwa ajili ya Bwana ni iko katika maelfu ya makumi elfu. Katika makumi ya maelfu. Sio watano. Sio saba. Ni idadi kubwa. Nikwambie, kwa kadri tunavyomkaribia Bwana ndivyo maadui huongezeka.
Amina.
Lakini vile vile ndivyo na msaada unaongezeka. Sasa maadui wanaongezeka, msaada unaongezeka, unaweza usijue ukubwa wa maadui ulionao. Kwa sababu anayetekea ni Bwana. Leo hii kuna kitu kinaitwa sonona. Kitu kinaitwa sonona. Kimeshafanywa wao wanaojiita wataalamu kupitia kwenye mifumo ya ulimwengu huu wanainua kitu. Unaweza kuna kipindi malaria. Baadaye ikashushwa. Kabla malaria ilianza nani kipindupindu. Kwa maeneo ya hapa jirani hapa Dar es Salaam. Baadaye ikaja malaria ikashushwa, ikaja UTI. Baadaye kuna kipindi kidogo ikapita typhoid pia. Tena sio kidogo muda. Sasa saizi ni vitu vinaitwa afya ya akili sonona. Depression, pressure. Inakuwa ndivyo vitu vinavyo watu wanaabudu hivyo ili kusudi watoe kwa Mungu wao. Wewe mwambie wakati hivyo vitu vinavyoongezeka ndio muda wa kumwendea Bwana.
Amina.
Anasema tulikuwa tunasoma kwenye anasema ulalapo kwenye Mithali pale 23:24 ulalapo hutaona nini? Hutaona hofu. Hofu ndio inayosababisha sonona, anxiety, wasiwasi. Sasa hivi kwenye mataifa yaliyoendelea ni tatizo kubwa kweli kweli. Ni tatizo kubwa kweli kweli. Na nilikuwa nasoma katika taarifa mbalimbali, kwa mfano mataifa kama Iceland, ni taifa kadogo wanakuambia ndio kanaongoza kwa furaha duniani. Iceland, sijui Sweden, Denmark, Norway, Finland. Lakini wanakuambia ni ndilo taifa ambalo per capita ni kama wastani wa mtu mmoja kunywa pombe ili kusudi aweze mtu halali bila kunywa pombe. Hebu niambie hiyo furaha ambayo ni mpaka unywe pombe ulale alafu naambiwa kwamba ndio nchi inayoongoza kwa furaha. Mataifa madogo madogo ya kimaskini kama kwetu haya ndio naambiwa hakuna. Tanzania mwaka huu unasikia furaha ni ya mwisho mwisho. Watu wanasema unaona hata Burundi sasa wanatuzidi furaha. Wewe kwambie namba zinazopigwa na wanadamu wa namna hiyo ni za uongo. Wa kutosha kabisa. Wewe kwambie pale tutakapofarakana na Bwana na kanuni zake na kweli yake, tutegemee hofu, tutegemee pombe na madawa. Kuna mtu mmoja wakati ule wa Magufuli. Watu wengi, watu wenye nguvu, watu wenye mavyeo waligundulika kwamba hawalali mpaka wanatumia madawa kulevya ili kusudi waweze, na ni matajiri. Ukihesabu idadi ya range zilizopaki pale na ma VX na nini ni kubwa, lakini ni mpaka atumie madawa apate ya kumlaza ili kusudi aweze kusinzia. Ndio.
Tumeona dawa ya sonona. Dawa ya sonona tumainie Bwana na kweli yake.
Amina.
Zaburi ya 3 mstari ule wa tushaona maadui wamekuwa wengi, wamefika mamia. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 14, Jonathan anamwambia mbeba silaha wake. Anamwambia, anasema twende kwenye Garrison ni ngome ya Wafilisti. Kwa maana hata tukiwa wachache Bwana hategemei wingi wa watu. Anasema Bwana atatuokoa kwa maana haokoi kwa sababu ni wengi wala kwa sababu ni wachache. Anaokoa kwa sababu ya mapenzi yake. Tunapompendeza Bwana. Sehemu nyingine anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana hata maadui zake humpatanisha nao. Katika kitabu cha Mithali. Kwa hiyo tusiangalie wingi wa watu, tusiangalie idadi ya marafiki tulionao, tusiangalie sijui tuko kwenye makundi mangapi mangapi nini, tufanye vyote hivyo lakini amani ya Bwana. Tumtumainie Bwana. Rumi 8:31 nasema Bwana akiwa upande wetu ni nani atakayetupinga? Hem tusome mstari ule wa 7. Nasema hivi: Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Hawa sio adui wake kwa maana adui ni adui wa Mungu. Lakini unajua maadui wa Mungu hawamwezi, kwa hiyo wanaanza kupambana na nani? Na watu wa Mungu. Kwa sababu watu wa Mungu sisi ni wadhaifu. Anasema angalieni ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sijui kama kuna kondoo mwenye nguvu kuliko mbwa mwitu. Kwa hiyo wakishamshindwa Mungu wanapambana. Anasema lile joka likataka kuyula mle mtoto, mto ukainuka, ukamenji kainuka kameza ule mto, wale lile joka lilivyoona limeshindwa kumeza Kristo katika kuzaliwa kwake, ili kusudi ule ukombozi usifanyike. Wakaenda kufanya vita na wanaozishika amri za Mungu na ushuhuda watu wa Mungu.
Amina.
Wale watu wa Jumamosi wanakuambia ndio wanaenda kupambana na Wasabato. Ajabu kabisa. Sio hivyo hata kidogo. Kwa hiyo shetani hupambana na watu wa Mungu kwa jina, kwa sababu anamtafuta Mungu lakini hamwezi.
Amina.
Hamwezi Kristo.
Amina.
Mstari Bwana uinuke, Mungu wangu niokoe, maana umewapiga taya. Wakati mwingine Mungu anataka, hebu nisikie vizuri. Hapa anayesema ni Daudi. Wakati mwingine Mungu anataka asikie vinywa vyetu vinashuhudia. Ni kama mtu akikupa kitu, mtu tunapenda tuonekane. Wakati mwingine sio nyepesi lakini tujifunze. Tujifunze kushukuru.
Amina.
Anakupa kitu, mwambie asante. Tena kwa tabasamu. Hata kama ukiona unaona hakina thamani sana. Tuwatie watu moyo jamani. Sio kazi nyepesi. Mtu anakupa zawadi unaona mna hivi. Lakini sema asante. Asante sana. Asante. Mungu wakati mwingine anapenda aone anapotupigania tunaweza tukayashuhudia maneno. Anasema umewavunja meno wasio haki. Wasio haki ni wasio haki sio adui wangu na wewe mmoja mmoja, hapana. Ni maadui za Mungu. Soma mstari wa 8 wa mwisho na wa kufunga. Anasema wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Mungu anataka asikie tunathibitisha, tunakiri kwa kinywa chetu kwamba wokovu na Bwana. Leo hii wanadamu wanadhani wokovu na una daktari, wokovu na ndugu na jamaa. Mimi niko kwenye nani kubwa. Sisi ukoo wetu ni mkubwa, yani shida hakuna, hatupate shida kwa sababu tuko wengi. Na watu wengi wana tabia hiyo. Tuna ukoo mkubwa, mmoja yuko Mwanza, wengine watatu wako Dar es Salaam, wengine wako wapi? Hamna. Wokovu na Bwana.
Amina.
Wokovu na Bwana. Wokovu na Bwana. Mungu anataka tusikie. Tusome, tufunge kwa kusoma kitabu cha Yona. Mlango ule wa pili. Yona alikuwa kwenye matatizo makubwa sana wakati amemkimbia Mungu, akakimbia kwenda Tarshishi wakati amekuwa ametumwa Aende Ninawi, yakamkuta mabaya. Sasa wakati amemkuta, anasema katika Yona mlango ule wa pili, tusome mstari wa 9 anasema. Yona 2:9. Anasema lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Sadaka za maneno yetu, za shukrani, za kinywa chetu. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Wewe kuombe, ni kauli nyepesi tu kidogo kusema wokovu wa Bwana inajulikana hapana. Tujaribu kuyaishi haya. Tujaribu kuyatenda haya. Kumtumainia Bwana. Wewe Mkristo unayenisikiliza, hata ukiwa kijana mdogo kama hawa, jifunze kabisa kuziweka njia zako mikononi mwa Bwana kila wakati. Ukiwa bado mdogo. Usisubiri matatizo yashakupata, kizazi kilishakataa, umeshachanwa tumbo mara mbili ili kusudi mtoto atolewe kwanza kujifunza kumtii Mungu. Tuchipuke na Kristo. Tukumbuke kwamba wokovu uko mikononi mwa Bwana. Kweli kabisa. Yaani mpaka tupigwe, tupigike, tuanguke, turushwe rushwe, tuzongwe zongwe, alafu tukishakosa namna sasa basi bwana, ngoja naenda kanisani bwana. Kanisa liko wapi? Mimi naombeni kanisa mapigo majini yamenizidi nguvu. Hapana. Tumtafute Mungu mapema. Sehemu nyingine nasema Bwana nitakutafuta mapema. Anasema nitaamka asubuhi niliimbie jina lako. Mapema kwa namna nyingi, ndani ya siku, mapema kwa nini? Katika umri. Biblia inasema mjue Muumba wako siku za ujana wako. Mtoto asiyejifunza. Leo kuna watoto wa makanisa wanazidiwa hata kuomba na watoto wa dini. Maana kuna wa kanisa na dini. Kuna watoto wa kanisa na watoto wa dini. Unakuta mtoto wa dini anamzidi mtoto wa kanisa hata kuandika, hata kutamka sala mdomoni. Basi hatujifunza wiki mbili, wiki tatu zijazo mpaka 4 tutakuwa tunaona masomo yanayofanana hivi. Kuanzia mstari mlango wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7. Baada ya hapo tutaingia mlango wa 8 ambao unaongelea nguvu za Mungu. Anasema nikiziangalia mbingu na nyota na vitu ambavyo Mungu ameviadhimisha ni mbele kidogo. Lakini hapo katikati tutakuwa tunaangalia watesi, mapigo, jinsi ya kupiga. By the way, ndio maisha tunayoyaishi. Ndio sababu Biblia inayarudia na yarudia na yarudia. Watu wako tumeshapa. Mungu wa mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neema zako na fadhili zako. Asante kutukusanya leo na kutupa neno lako. Kama Mungu, ili neno lisiwe la mwanadamu, lisitoke kwa mwanadamu, wala sifanye kazi za kibinadamu mfalme, bali kafanye utukufu wako na neema zako na baraka zako Mungu, na utukufu wako kainuke hapa duniani kama vile ilivyokuwa mbinguni mfalme. Tunakushukuru Jehova, Bwana wa rehema, katika jina lako Kristo tunaamini na kupokea yote. Amen.